Mara ya kwanza kabisa nililazwa hapa General Hospital wote, tumbo inafura inafura, narudishwa General, narudi tena, ikawa ni shida kubwa kwetu na kwa familia.
Kaunti ya Makueni ikiratibiwa ya 38 kwa umaskini kati ya kaunti 47, gharama ya maisha na haswa matibabu ni mzigo mkubwa kwa wenyeji 900,000 wanaoishi hapa.
Ukitengeneza mpango jinsi tumefanya wa matibabu ya bure kwa kila familia, na waone kwamba wakienda hospitali wanapata dawa, mtu akilala halipi, mtu akiwa amefanya x-ray. Hilo ni jambo moja tuliona kwamba ni linaweza kufanyika, tukazindua matibabu ya bure.
Na wakati niliadmitiwa hiyo 2016 ndio tukaenda tukapata hizo card zimeanza kutumika. Kalipa hiyo 500, kachukua hiyo card ya Universal. Nikienda hospitali na silipi, naona hata mzee naye hatumfinyi sana.
Wenyeji 33,000 tayari wako kwenye mpango wa afya bila malipo almaarufu Universal Healthcare. Wazee waliozidi miaka 60 wakipata huduma hizo bila malipo. Zaidi ya hapo, kaunti ya Makueni ikianza kujitengenezea gesi ya oxygen katika hospitali ya rufaa ya Makueni, ambapo gesi hiyo husambazwa katika hospitali zote za kaunti hiyo.
Kama gharama ya matibabu hivi inawagharimu kama pesa ngapi kwa kaunti nzima?
Kama kwa ujumla ni shilingi bilioni 1 na milioni 300. Lakini pia tuna bahati kwa sababu kulingana na jinsi tunafanya kazi yetu, watu wa nje pia ndio tunafanya kazi na wengi.
Amekuwa mkubwa kupita kiasi,
Matunda na hasa maembe na machungwa yakipatikana kwa wingi katika kaunti ya Makueni, wakulima wamekuwa wakitaabika kupata soko, mara nyingi jasho lao likileta hasara tu.
siwezi kuuza maanake hata wamekuja hapa, wengine wako na shilingi 7, wengine iko na 6, wengine iko na 5. Nikamwambia no. Shilingi 5 anachukua hivi, kisha anachukua ingine kama hivi, anaweka pale.
Mtumia juani bila shaka hulia kivulini, na baada ya kupanda mwembe huu miaka 30 iliyopita, hatimaye kivuli hicho kimemfikia Bwana John Maondo.
Familia kama 12,000 wanalima maembe. Kwa hivyo tukasema tukiwa na kiwanda cha maembe na tukinunua kwa hivyo kwa bei nzuri kama county mwanzo, itatusaidia kwa sababu wao watakuwa sasa wanajua kwamba nikilima county itanunua vizuri. Kwa hivyo wale wanakuja kutoka nje wakinunua, ama hata wale wa Makueni wana biashara hawawezi kununua chini ya bei ya county, na bei ya county ni shilingi 15 kwa kilo.
We'll go out to source maembe ili kisiwe ni kiwanda ambacho kinasaga maembe tu wakati wa msimu wetu wa maembe. Hiki kiwanda ambacho tuko nacho kinaweza kusaga nyanya, kinaweza kusaga avocado.
Kiwanda hicho pia kikitayarishwa kuweza kupakia maji ya chupa.
Kama sasa tunasumbuka sumbuka, wakati ukifika maziwa inakwama, ingine tunamwaga, lakini sasa hatutakuwa tukimwaga hata kidogo.
Kisa na maana kuwepo kwa kiwanda cha Kikima.
Kusema kweli sijaanza kupeleka, lakini unajua kilifunguliwa tu juzi. Asubuhi nimeongea na manager kwa sababu tuko na maziwa kwa kula ambao haina mahali pa kwenda sasa.
The cooperative has got slightly over 800 members. The price to the farmer would vary between 40 and 55 shillings, depending on the supply. Per liter? Per liter.
Maziwa hayo kwa sasa yakiuzwa katika mji wa Wote. Ufuoni mwa mto Ndenguo, bidii ya mchwa inaendelea.
Maji is the biggest problem. So when we build this wall, it will form like a dam. So that water is the one we shall remain using after we completion of the project.
Ni mradi ambao wenyeji wenyewe wamezamia kwa kujiunga kwenye kikundi na kuweza kupata ufadhili kutoka kwenye shirika moja lisilo la serikali.
Tulituma ombi kwa MCA, akaja akasema tutaletewa tingatinga ya kuchimba hapa. Kungoja tunaambiwa tuweke tingatinga mafuta.
Kila kijiji kinakaa pamoja, wanasema hapa kuna shida gani, wanataka maendeleo aina gani.
Through this public participation, people are given a say.
To say what they want. That's very important.
Hata ingawaje kipindi cha kwanza cha Gavana Kibwana na naibu wake kilikuwa cha malumbano yaliyoendelea kwa miaka 3.
Yaliturudisha nyuma miaka 2.
Tungekuwa hatukuwa na hiyo pigo ya kwanza, tumeanza vizuri na tukaendelea, Makueni ingekuwa mbali sana. Kuna msemo wa Kikamba unasema kila nyumba okalila. Vile vile tunasema kila nyumba naipata na maendeleo.
Sasa sisi tunatarajia hako Kalila, hata na sisi tuonje, tujue utamu wake, utamu wa kazi yake.
Faiza Maganga, Citizen Nipashe, Makueni.